Kuna meseji mbili ambazo nataka kuzitoa kwa ajili ya wana Ushindi Msalabani, lakini kwa ajili ya Wakristo wote Tanzania na kwa ajili ya nchi nzima. Siku ya Jumanne nadhani alfajiri, nadhani Jumanne, Jumatatu alfajiri usiku, Bwana alisema nami mara tatu usiku, na akaniambia liambie kanisa lisimame kwenye nafasi yake kwa ajili ya kuomba. Sauti ya Bwana ilisema patakuwa na vita kati ya waliochanjwa na wasiochanja. Patakuwa na vita kati ya waliokubali kuchanja na waliokubali au walioamua kutochanja. Bwana akaniambia iko roho nyuma ya waliochanja ambayo itawafanya kuamini kwamba kila ambaye hajachanja hana haki, na kwamba watalazimisha kukunyima kile ambacho ni haki yako kwa sababu umetumia hiari yako ya kutochanja kwa uamuzi wako. Na Bwana akaniambia liambie kanisa lisimame kuomba. Kwa hivyo nataka kusema na kanisa lote Tanzania kwamba mbele tunakokwenda kutakuwa na mashindano magumu kidogo kati ya wale ambao wamekubali kuchanja na wale ambao wamesema sisi hatutachanja kwa sababu tumeamini hivyo. Na nisema sasa na wewe pamoja na mwingine ambaye anaangalia kwenye mtandao kwamba kanisa lisimama kwenye nafasi yake kwa ajili ya kuomba ili kuvunja ile roho ambayo iko nyuma ya hilo jambo litakalotokea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, ili jambo limerudia mara tatu nalo, na ni vizuri kulisema kwamba ili nalo limekuja hivi, nasema I will shake the elite mara tatu. Na elite maana yake ni nini? Ni kundi la watu maalum ama viongozi ama matajiri ama wanaoona kwamba ni bora kuliko wengine. Bwana anasema I will shake the elite. Nataka kusema na kanisa tena kwamba tujiandae na tuombee nchi ya Tanzania. Kristo ambaye uko casual, upo kama vile haupo, ninakutahadharisha kwamba ni wakati wa kubadilisha mtazamo wako sasa, kwa sababu wale ambao wako kama hawapo watashangaa yatakayotokea. Kwa hivyo haya nimeyasema mwanzoni ili yule aliyeko hapa nasikiliza na atakayesikiliza baadaye aweze kuyapata haya na tuweze kuyafanyia kazi kwa pamoja katika ulimwengu wa roho.